Kuwa iko na nafasi kwa dunia tunaelekea. There are some things that are quite straightforward. In a developing economy like Kenya, you can't go wrong by knowing a lot about manufacturing and machinery and any cost associated with that. That's one. In a developing and also in the developed world, you will not go wrong with something called technology at the current moment. Technology sio kompyuta peke yake. Ujue much more about technology. Naenda kwa summary kwa sababu sitaki kuwapotezea muda. Ukiwa high school, at least know what AI is, hata kama ni definition peke yake. Hata kama hutajua story mingi, we ujue inaitwa artificial intelligence. Na sasa uanze kujua inasemaga nini story hii. What does it do? Start developing your passion or having some passion around the things of where the world is going. Lastly, I want to give you a small story. Juzi, in the last one month, nimekuwa kule America. Na nikakaa huko for almost a whole month because I was in a school called Harvard University. And I was pursuing economics. But before that, because it's an education day, let me tell you something. Nilifanya my degree KU ya economics na nikamaliza. Juzi vile nimekuwa chairman wa budget, kuattend several meetings za watu wa government, nikarealize that as leaders lazima tuchukue jukumu yetu na uzito, because I saw some of the decisions that people would propose was basically because of the limit of knowledge. So nikadecide kurudi shule, nikaenda KU nikafanya masters, na nikaenda UoN, University of Nairobi, na nikafanya masters. Early this year there is a course nilianza London School of Economics na nikamaliza in February of this year. Immediately kumaliza nikaenda Harvard. Why am I doing all these things? It's because I've realized what is in here, ukiweka hapa, capacitates you to make better decisions for yourself and the people you are leading. But that was not the story. There is a renowned professor who gave us his own story, which I want to paraphrase because I think we all associate with such kind of a story. All of us, if you got a mic, would have it. So I'll give you my small story, not the professor's one. So there is a lady here in Kiharu who got married in the neighboring village. So that lady got married in the neighboring village. You know the time you say, unazaliwa hapa, unabatizwa hapa, unaolewa hapa, that kind. That kind. So the lady got married to a man who was a carpenter. And because as a man you want to be seen as a real one, the man tells the lady, hatutakaa Gicagi, let's go into Thika. You know, ukiwa hapa ukiambiwa Thika, unaona Thika inakaribia Nairobi, inakaribia US. So they go to Thika, and the lady realizes the Thika they are talking about is a slum called Kiandutu Slums. So they go there, God blesses them with children. Na wanaendelea kulea watoto. Lakini maisha ya Thika ya town, unajua town ni shamba la mawe. Hauwezi pata mahindi. Maisha ikawalemea. The man told the lady, go back to the village where I brought you from, kwa sababu even the man's village was neighboring anyway. So the lady went back to the village, and the man was left in Thika hustling as a carpenter.
Once often he would go home, anapelekea watoto wake school fees kidogo, but largely there was not enough to pay for all of them in school. So watoto wakasoma, wakaenda high school. Wakati wawili wako high school na wawili wako college, the man who was a carpenter akaaga dunia. So she left the lady with the four children, weng'ang'ana nao, alafu yeye akaenda. And of course there is no inheritance in that kind of a setup. So there is no shamba, there is no title deed, there is no coffee to talk about, maybe a few bushes. So watoto wanasoma na mashida na mashida ya school fees, kufukuzwa. One of them was a young man who went to a high school nearby their village. Aenda huko kwa sababu ya mashida ile iko nyumbani, akashonea wengine viatu, akachoma makaa kusaidia familia yao. Now, life presents us with many situations all the time. But one thing I have learned, life is not more about what happens to us. Life is more about how we process what happens to us. Let me repeat. Life is not more about what happens to us. Our parents are not able. Some are not even available. Some are actually not there physically. Some are actually not even alive. Life is not more about that situation. It is more about how we process what happens to us. So the family went on. The lady who was left as the husband ameenda na ameaga, akang'ang'ana, Mungu akamsaidia. And the lady I'm talking about today is my own mother. And the young man I'm talking about kuchoma makaa na kuuza mutumba na kufanya all those other jobs to sustain their family is the MP for Kiharu standing before you today. So every time you are processing whatever it is that happens to you, you have two routes that you have to choose about, two paths. One path is called being a hero. The other path is called being a victim. The reason I am here today giving you that story is to challenge you. It is not what happens to us that determines what we become. It is how we process whatever we become. You can be left as that young lady out of despair. You go into things that becomes even more harmful to you. So you become a victim of your situation. You start lamenting, and that takes you through a slippery path. But you can also choose to face it as a hero. And what I have seen, whatever the intensity of whatever faces you, anything you conquer and it does not finish you, only makes you stronger. Whatever it is that has happened to you and is happening now, the only thing, remain afloat. Don't allow that thing to finish you, in quotes. Because after every that kind of a situation, you become stronger. Kiharu Day Scholars. Some of you went to day school kwa sababu uliitwa Murang'a High School na hakukuwa na school fees. Some of you are in that day school because you chose you want to go to that day school because it performs well. Whatever the reason that it is, know that you are in the best school in Kenya. Some of our boarding schools can only come to learn about our infrastructure in some of the day schools here in Kiharu. From today, Nataka tuamke sisi wote from today. Amkeni sahi. Na nataka ujigonge hapa. Hapa with your right hand, right hand. Right hand so that inagonga hapo karibu na roho. Unasema from today. Then nikisema from today, then unasema jina yako, then tutaendelea. From today, me. So unasema jina yako. Let's rehearse again. So from today, me, then you say your name, then we continue. Is it? From today, me, I am no longer going to be available as a victim. Whatever has happened to my life will only make me stronger. Then this way, from today, I am not a victim, but I am a hero. I am going to the university. I'll change my life, change my family's life, because I have all it takes. So, bless me, God. Jipigieni makofi. Tukae chini. Jambo la mwisho, as a leader here in Kenya, I want to say two things. Ya kwanza, tukiwa hapa katika shule, I challenge all of us, students, leaders, even teachers, tukuwe watu wa kusikizana, not just talking, but also listening. Here in our county and in Kenya, there are schools that are already at home, especially boarding schools. I challenge all of us as a Republic of Kenya, it is time we recalibrate our national values. Whatever we are seeing in our schools is communicating something about the values that we have as Kenyans. And right from school, it is important to avert the kind of things that are happening, even as we do remedial measures to curb them. It is time now to know that we need one overarching values as a country. Kwa sababu hii mambo ya kuchoma shule na ya migomo, we have seen it most of the second terms. And clearly, it is not isolated. There is something we can learn about that trend. And one thing that comes out very clearly, we have abandoned our values. Maybe politics have become so dominant in our personal lives and in our communal lives and our social lives that we are departing from being Kenyans, from being human beings. We are becoming reactive every time. The second thing, tumesema from here Kiharu to Nanyuki, to Kisumu, to Pwani, to Northeastern, to Nairobi, all Kenyans are telling the government in one voice. We as Kenyans do not want the facility of Ebola here in Kenya, ile ya Amerika. Na wacha nirudie tena. Jana waziri wa afya alikuja bunge na nikasimama nikamwambia, I have gone in many parts of this country and I am yet to meet one Kenyan ambaye anaunga mkono serikali kwa hii mambo ya kuleta Ebola Kenya na hiyo facility kule Nanyuki. So we are telling the government, you are not reading air. You are not reading Americans. You are not reading any other people other than the people of Kenya who have told you it is a no for Ebola facility in Kenya.
Hatuwezi fanya hizi jukumu zote tunafanya katika elimu, alafu watu wengine watuangushe kwa upande wa afya. Hiyo mambo hata mimi nashangaa na Wakenya wanashangaa. Kwani serikali inatumia akili gani? Kama tunatumia akili ya kujali Wakenya, ni vizuri tunasikiza Wakenya. Na tukisikiza Wakenya wamesema kwa kauli moja, waziri na serikali yote, Wakenya Kenya mzima wamekataa hiyo mambo ya kuletewa facility ya Ebola na US hapa Kenya. Na kama hiyo jambo mnafanya, because you mnasema vitu kwa TV, dressed very well in suits, kama zile vitu mnasema you mean them. Nyinyi wakubwa wa serikali, wacha tuwaone JKIA mukilaki hao watu wa Ebola, nyinyi mkiwalaki vile mnalaki watu wa tourism. Wacha tuwaone mumepanga laini ndege ikishuka KQ. Wacha tuwaone mkiwasalimia hivi. Let us see you hugging them. Let us see you saying hi to them. We are not going to allow that kind of nonsense anymore. And we are telling you, nyinyi watu ya serikali, muache kuweka vidole katika macho za Wakenya. Muache kutisha Wakenya tafadhali. Kama Wakenya ndio wameweka serikali katika uongozini, listen today and listen carefully. Wakenya wamekataa colonialism. Wakenya wamekataa ati nchi ya Amerika wao wenyewe wanasema hawataki Ebola kwao. Kenya oye! Wakenya watu wa Amerika viongozi tunawaona kwa sababu wao wanaajibika kwa watu wa US. Wanakuja katika cameras wanasema hawataki cases za Ebola kule Amerika. Na nyinyi watu wa serikali mnaweka tumbo mbele na pesa mbele, mnahatarisha Wakenya. We want to tell you, enough is enough. Muache, muache. Asanteni sana. It is important, tafadhali viongozi wote, tusifanye vitu tu kwa mambo ya kujipendekeza. This kind of experimentations with the lives of Kenyans tuliona kule Haiti, Wakenya wakawekwa ndege mchana wakapelekwa Haiti, wakirudi walirudi usiku. Wale walienda kuwapea goodbye wakienda Haiti hawakuwa wakirudi. They came back silently after the tragic failure. We do not want this sequence of tragic failures of putting the lives of Kenyans in the line. Na nikirudia wanisikiza vizuri, kama vile wanafanya kuleta Ebola ni muhimu sana. Tunataka tuone viongozi wote wa serikali. Hiyo terminal wanasema sijui terminal 6, sijui ni terminal what. Wewe unatuambia mambo ya terminal ile inatumika JKIA, EDA, ndege ikitoka DRC tukuone hapo ukiwalaki and hugging them. Na jambo la mwisho, Wakenya waliona nimeenda nikatetea mafuta.
Wale wenzangu bunge wakafikiria nilikuwa napoteza masaa. Nataka niwaombe wenzangu wote, nimeenda kamati zile zinahitajika kuleta bei ya mafuta chini. It is now time tusahau hii siasa duni duni, kwanza tuangalie wananchi ambao tunasimamia bunge wanasema nini, na wananchi wanasema tufanye jukumu ya kuleta bei ya mafuta chini. So mimi nawauliza ile kamati ya finance, ile mambo nilileta bunge kwa kamati na igoja ikuje bunge, na musitikie kupigiwa simu mwambiwe hiyo mambo yangu at you drop them, kwa sababu it's either you hear us as the representatives or Kenyans will speak to you directly. Na ya mwisho, tukiweka hiyo bajeti jana na tukadebate na nikasema hiyo maneno pale bunge that we have budgeted pesa ya elimu ya capitation ambayo budget imeletwa na serikali inadebatiwa, inapitishwa leo, kwa sababu unajua bunge ishanunuliwa sasa, maneno iko hivyo. Ati wanataka wapitishe budget ya elimu ya capitation, hakuna 50 billion. Ati wanasema hiyo tutaangalia baadaye. Jambo la pili, wanasema hii mambo sijui ya confirmation of JSS interns. I want to tell them from here, let us walk the talk. Budget ya elimu sio budget ya kucheza nayo. Ile pesa imewekwa katika bajeti ya kufanya siasa. Mimi kama Ndindi Nyoro najua zile mashimo zote wameficha pesa ya kufanya campaign. Mtoe na wauliza watoe hiyo pesa, wakianza ofisi za mabwenyenye kule juu, hiyo pesa ya kuhonga Wakenya muondoe, mulete katika elimu. Na katika elimu pia judiciary yetu imeongea na ikaongea vizuri, and our judiciary is very clear that hii maneno ya kupea our JSS interns prolonged internships, koti yenyewe imepiga hiyo marufuku. So I'm appealing to the government, the TSC, Wakenya na walimu wote wa Kenya wanasema hivi, the confirmation of all the 44,000 JSS interns sio kitu wanaomba serikali, it is something that we are demanding to be done. Na hatutaki hawa walimu wetu wa JSS ati waambiwe wagoje mpaka Januari wapewe confirmation. The financial year of government will be starting in July. July tunaangalia, and we expect nothing short of confirmation of all the 44,000, all the 44,000 JSS interns into permanent and pensionable terms. Na hiyo sio tafadhali. Kiharu oye! Tonyorokia Kiharu. Sasa mkienda university, munisikize, hii ndio maneno sasa nataka niwaabirie. Anyone who will get a grade ya kwenda university, kabla HELB itoke, pesa ya kuanza kulipa uanzake semester, the first 10,000 will come from us. Jambo la pili, wewe ung'ang'ane upate grade ya kwenda university. Pocket money 5,000 shillings itatoka hapa, mimi nimesimama hapa. So kazi kwenu sasa, mung'ang'ane to triple the number of university intake, kwa sababu we want to transform Kiharu not just for today but tomorrow. Asanteni sana, Mungu awabariki.